Misa ya leo. Misa ya leo ni ya kuweka wakfu viongozi ambao wamechaguliwa katika makanisa yetu, na basi tutaanza na ushirika mtakatifu, page 149 katika kitabu kipya cha sala. Pasaka yetu amekwisha tolewa kuwa sadaka, basi tufanye karamu hiyo si kwa chachu ile ya kale, chachu ya ubaya na uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu, mkate wa usafi na ukweli. Wote walikula chakula kile kile cha kiroho, wakanywa pia kinywaji kile kile cha kiroho, maana walikunywa kutoka ule mwamba wa kiroho uliowafuata. Mwamba huo ulikuwa Kristo mwenyewe. Kurasa wa 151. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Nalifurahi waliponiambia, msifuni Bwana Yesu. Basi tutaketi na ili tushirikiane kwa ombi la sehemu ya nne ya utakaso pamoja. Mwenyezi Mungu ufichuaye mambo yasiyosirika gizani, unayezijua siri ya mioyo yetu, ututakase na kutuisha kwa Roho wako, ili tuenende katika mwanga na kutukuza jina lako, kwa Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, waliomba sikutaka iheshimiwe, haya kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, kutema shaka sawa sawa niongoze safari, unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja mlangoni mwa mbinguni, niingie. Sehemu ya saba ni ufupisho wa sheria. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, amri ya kwanza na iliyo kuu ndiyo hii: sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye peke yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi.
Simama kwa utukufu sehemu ya 8. Utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu, utukuzwe nyumbani, utukuzwe Kenya, utukuzwe duniani, utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Akiniita nitaitika. Tuketi. Ita nitaitika. Akiniita nitaitika. Nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Somo la Agano la Kale linapatikana kutoka kwa Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 15 hadi 20. Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 15 hadi 20. Our Old Testament reading comes from Deuteronomy 30 from 15 to 20. Na kwa jina la Yesu nasoma. Angalia, nimekuwekea leo yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivyo nikuagizapo leo, mpende Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zako na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikika, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia na mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Jordani uingie kuimiliki. Na zishuhudiki Mungu na nchi miliki na nchi juu yenu hivi leo, kuwa mmekuweko mbele yao uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapatia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kuwa atawapa. Na hili ndilo neno la Bwana.
Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Niongoze
Peter chapter 5, we read from verse 1. To the elders among you, I appeal as a fellow elder and a witness of Christ's suffering, who also will share in the glory to be revealed. Be shepherds of God's flock that is under your care, watching over them, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not pursuing dishonest gain, but eager to serve, not lording it over those entrusted to you, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that will never fade away. In the same way, you who are younger, submit yourself to your elders. All of you clothe yourselves with humility towards one another, because God opposes the proud, but shows favor to the humble. And that is the word of God.
Watu wote tusimame. Injili yake Bwana Yesu. Oh, watu wote tusimame. Injili yake Bwana Yesu.
Ona wamama wasimame. Injili yake Bwana Yesu. Ona wamama wasimame. Injili yake Bwana Yesu. Iende mbele. Iende mbele. Iende mbele. Wachungaji tusimame. Injili yake Bwana Yesu. Oh, wachungaji tusimame. Injili yake Bwana Yesu. Iende mbele. Iende mbele. Iende mbele. Iende mbele. Inaponya. Iende mbele. Watu wote tusimame. Injili yake Bwana Yesu. Oh, watu wote tusimame. Injili yake Bwana Yesu. Iende mbele. Iende mbele. Iende mbele. Iende mbele. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Oh, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Oh, nitatangaza ushindi wake Bwana kwa mataifa mbalimbali mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Oh, watu wote,
Tukimsifu Bwana,
watu wote,
tukimsifu Bwana,
na wamama, Wachungaji, watu wote, watu wote, wachungaji, wachungaji, viongozi, viongozi,
Waimbe wakimsifu Bwana.
Injili iende mbele. Injili iende mbele.
Tusimame tusikie Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka mlango wa 9 kuanzia haya ya 22. And I read in English. And he strictly warned and commanded them to tell this to no one, saying, "The Son of Man must suffer many things and be rejected to the elders and the chief priests and the scribes, and be killed and be raised the third day. Then he said to them, "Oh, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. For what profit is it to a man if he gains the whole world and is he himself destroyed or lost?" Na hii ndiyo Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
Praise team, tafadhali mtuongoze tunapoingia kwa kipindi kingine.
Praise God, Church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupungiane tu mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kusalimia jirani, mwambie tunataka kumsifu Mwenyezi Mungu. Yes, tupigie tu Yesu makofi tunapomsifu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tupigie tu Yesu makofi tunapomsifu.
Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kutuleta katika nyumba yako kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunakuja mbele zako tukinyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, tukiomba Ee Mwenyezi Mungu ukaweze kuzungumza nasi kupitia kwa neno lako na huduma ya sakramenti takatifu na mafundisho tutakayopokea siku ya leo. Asante kwa watu wako ambao wamefika, kwa wao Bwana kuchukua hatua ya kuja mahali hapa. Tunaonena baraka zako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Inuka kwa utukufu wako, ukutane na maisha ya kila mmoja katika mahitaji yake. Bwana ukajidhihirisha kwa njia ya kipekee. Zungumza pamoja nasi asubuhi ya leo, maana watumishi wako wanasikiza. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Thank you very much. Tunaweza keti. The Mission Director, the Dean of the Cathedral, the clergy of the Cathedral, the archdeacons here present, our guest speaker, the Venerable Canon, Ambassador, Scholar, and all delegates from our parishes. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie it is good to be here. We are in the presence of the Lord. Nitaongea Kiswahili na Kiingereza ili tukaweze kuwasiliana. Vile vile I will go into Kisii. That's the three language I will select. Nitatumia hizo lugha tatu. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wa muhimu sana kwetu kama Wakristo in the Christian calendar. Jumatano iliyopita tulikuwa na ibada ya Jumatano ya Majivu, Ash Wednesday, ambayo ina mark ama ina usher in 40 days of prayer and fasting, siku 40 ya kuomba, kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Na ilisadifu kwamba Easter ama Lent ilishikamana na Waislamu wanao celebrate Ramadan. Bwana asifiwe. Ilianza wakati pamoja. Dini tatu za Abraham ambayo ni Judaism, Christianity and Islam, zote zinafundisha masuala ya saumu. Are we together? Masuala ya saumu, kufunga. Sasa Wayahudi watamalizia Passover, Pasaka ile ya Exodus 12. Wakristo watamalizia Easter Sunday. Are we together? Siku ya kufufuka kwa Yesu. Na Waislamu watamalizia Eid Fitr. Muelewe haya maneno. Na leo tumekusanyika hapa in Upper Southern Nyanza Diocese kama viongozi ambao wamechaguliwa katika parokia zetu ili kusimamia sehemu mbalimbali. Na ujiulize whether it's a coincidence kwamba tumekuja hapa ili tufanye induction wakati wa msimu wa saumu. Na Yesu mwenyewe alianza huduma yake kabla ya kuchagua watu, alienda mlimani kuomba kwa siku 40, akakumbana na majaribu mengi, na baada ya kutoka huko mlimani kuomba siku 40, alikuja na nguvu ya kipekee akaanza huduma. Amen. So even you who are now here to be inducted, you need to ascend into the mountain for 40 days, so that when you begin to serve, you serve with new power. Amen. Ambia jirani yako tuende mlimani kuomba for 40 days, so that when you come, you come with new power and strength to begin to serve. So it is deliberate in the spiritual realm.
Sisi kuweka hii induction siku ya leo, msimu wa Lent, so that we begin with prayer. Kama viongozi tuwe watu wa maombi. Amen. Viongozi wawe watu wa maombi. Now, because of time, tumesoma masomo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, na Petro ambaye ni mzee anasema, mimi kama mzee nawaandikia wazee wenzangu ambao wamemuona Kristo. Amen. People who have seen Christ, people who have experienced the suffering of Christ. Anawaandikia wazee. The word elders in the church does not mean aged. Haimaanishi wale ambao wako na mvi. Yeah? Elders in the church inamaanisha yeyote ambaye amewekwa sehemu ya uongozi. You are an elder. Amen. Turn to your neighbor and say you are an elder in the church. Sasa ni kama Petro, ni kama askofu anaongea kwa viongozi wenzake. Petro is saying, as a fellow elder, I'm writing to you. Elder does not mean a man in trouser or gray hair. Waswahili wanasema hata kuna msemo ambayo inasema even hata wapumbavu kuzeeka. Eh? Hata wapumbavu kuzeeka. So it does not mean that elders hapa inamaanisha yule ambaye ako na gray hair. When you are a leader in the body of Christ, ambao is the church, you are an elder. Amen. Sasa anawaandikia, anawaambia, I'm writing to you as a fellow elder, a witness of the suffering of Christ. Tunajua Petro aliona mateso ya Yesu, alimkana na baadaye Yesu akamrejesha, si ndio? Sasa anasema kama yule ambaye nimeshuhudia mateso, ninawaandikia, and a partaker of the glory that will be revealed, na mmoja ambaye atapokea utukufu ambao utadhihirishwa. Ninawaandikia nyinyi ambao mmechaguliwa, shepherd God's flock, chungeni kondoo wa nani? Wa Mungu. Ambia jirani yako wale tunaowaongoza sio wako. Ni wa nani? Yeah, sio wako, ni wa Mungu. Kazi yako ni kuwa shepherd. Sasa ukiambiwa lisha kondoo, lazima ujiulize uko na chakula. Do you have what it takes to? Yeah. Lazima uandae chakula. Unaweza kuwa na wachungaji ambao hawajiandai hata kulisha kondoo wao neno la Mungu. Lay leaders ambao hawajiandai kuongoza hata ibada. Hawajiandai. Inasema lisha kondoo wa Mungu ambao Mungu amewateua muwasimamie. Amen. Amewachagua mfanye nini? Muwasimamie. Alafu anaendelea kusema kwenda chini, sio kwa kulazimishwa bali kwa hiari. Not by compulsion but willingly. Not for dishonest gain, sio kwa kupata mali ama kwa kupata privileges ambayo sio za muhimu, lakini mfanye hiyo kwa moyo wa kupenda. Alafu nasema sio kwa kihimla, eh? Sio kwa not lording it over, but kuwa kielelezo. Amen. Sio kwa kihimla but kuwa kielelezo. Nilikuwa nasoma article ingine inasema some countries in Africa, Africa needs dictators because dictators are effective. Nasikia? In African country wanahitaji dictator, inaitwaje kwa Kiswahili? Utahitaji presidents ambao wanatawala kwa kiimla.
Ndio wataweza songeza vitu mbele, ndio wataweza faulu in Africa. Lakini kwa neno la Mungu inasema sio kwa kuongoza kwa kimabavu, lakini kuwa kielelezo. Eh? Leadership in the church needs you to be an example. Ambie jirani yako kuongoza kanisani unafaa kuwa kielelezo. Eh? Sio kusukuma. Kuwa kielelezo ikiwa ni tight, wewe ni kielelezo kwa kupeana fungo la kumi. Iwa naangalia record za kanisa, watu wengi wenye wako katika uongozi wa kanisa hawatoi tithe. Na ndio wanaongea sana kuhusu vile pesa inatumika. Lakini ukienda down to reality, they don't tithe. Ambia jirani yako kanisani ni kuwa kielelezo. Ndio Mungu anasema, the word of the Lord is teaching us that effective Christian leadership requires both character and competence. Amen? Character and competence. People can be competent, but if character is not there, they will not succeed. You can be competent. Unaona watu wamesoma wako na madigrii lakini hawawezi ongoza. Because character is not there. Character. Competence is important. Ministry in the church require competence in preaching, teaching, evangelizing, discipling, and counseling. It also requires competence in leadership skills and management principles. Without character, no leadership will succeed before God's sight. Mbele ya Mungu kama hauna character, maadili, I think so, hauwezi faulu katika uongozi wa kanisa. A Christian leader is a servant of the church. Kiongozi wa kanisa ni mtumishi wa kanisa. The goal, kulingana na Peter, the goal is not for personal kingdom building or self-advancement. The goal is serving the living God who chose you. Amen. Kuwekwa katika uongozi wa kanisa sio kwa ajili ya kujilimbikizia mamlaka ama mali ama ufalme, lakini ni kumtumikia Mungu ambaye amekuchagua. Anasema katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 16 kwamba haukunichagua wewe, mimi ndiye nilikuchagua. You did not choose me, but I chose you, appointed you and sent you. Chose, appointed and sent. Turn to your neighbor and say, you have been chosen, appointed and sent to bear fruit. Mungu amekuchagua, amekuappoint, amekutuma uzae matunda. Na anamalizia akisema pendaneni nyinyi kwa nyinyi, serving God's people and not yourself. A successive Christian leader is the one commended by God for obeying him and serving the needs of his church. Kiongozi wa kanisa ambaye amefaulu ni yule ambaye Mungu amemwekea tick, sio yule ambaye watu wamewekea tick. Yule ambaye Mungu amewekea tick kwa kusikia sauti yake. Amen. Listening to God is foundational. Turn to your neighbor and say, as a leader chosen to serve in the church, listening to God is foundational. Kusikia sauti ya Mungu ni ya muhimu sana. Watu wanasikia sauti za opinion za watu, wanasikia masengenyo ya watu, wanasikia kuvunjwa mioyo kwa watu, wanasahau kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. For example, somebody tells you, usipeane sadaka kwa kanisa, usipeane fungu la kumi. Hakuna haja ya kusupport hii kanisa na fungu la kumi, watu wako huko mbele wanakula. Alafu wewe usikie huyo uache kupeana fungu la kumi. Huyo ni Mungu umesikia ama ni Shetani? Eh? Ni nani umesikia wewe? Sauti hiyo ni ya Mungu. Haya, kuna Kanisa yoyote ambayo inafundisha watu kwamba usitoe sadaka ama usitoe fungu la kumi, that is a cult. Kanisa yoyote inakataza watu wasitoe sadaka ama fungu la kumi, hiyo ni kanisa potofu. Amen? Is a cult. Because the word of the Lord teaches us to give the tithe and offering. And if there's a church which is preaching against tithing and giving a cheerful giver, it is a cult. Sasa watu wanafunja moyo. Listening to God is foundational. Si ya sauti ya Mungu ni ya muhimu sana. Many of the problems within the church in Africa countries are rooted in the kind of the leaders that have been chosen to lead. Shida nyingi ambayo tuko nayo katika makanisa nyingi ya Kiafrika na katika madayosisi zetu nyingi, shida ambayo tunakumbana nayo ni aina ya watu ambao wamechaguliwa na wametangulia mbele. Amen. Wamekuwa kikwazo. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, najua hata siku hizi inaimbwa, msiwe kama makanga. Makanga inasema ingia gari tunaenda Nairobi. Hiyo sauti nimepotea hiyo kwa sauti yake. Usiwe kama makanga ya magari. Unakwambia gari inaenda Nairobi, mtu mmoja tu ndiye amepaki moja moja. Tunaenda Nairobi. Alafu ukiingia ndani wanaozaa lipa. Unapata kwamba ulionyeshwa kwamba kuna nafasi. Alafu unafinywa kabisa, unataka kufinywa mpaka huko mwisho. Alafu yule mwenye alikwambia tuingie tuingie, haumuoni tena. Na wako kanisani, unaambia watu tuende tuende, kumbe wao wanabaki nyuma. Alafu kuna wimbo mwingine tulikuwa tunaimba, enyi wa Kristo msiwe kama kinyonga, kazi yake ni kujibadilisha, akiwa kanisani, akiwa uko nyumbani. Hapo kuna Wakristo anajibadilisha. Akikuja kwa bishop anamwambia tuko pamoja. Tuko? Anajibadilisha kufit that occasion. Lakini akitoka hapo anaongea mambo mengine. Kazi ya kinyonga ni kujibadilisha. Wako wanajibadilisha. Wako kanisani, viongozi wanajibadilisha. Akiwa kanisani ni Mkristo, akiwa nyumbani, akiwa pale ni hivyo hivyo, kazi ya kinyonga. Lakini unajua sisi kama maaskofu na wachungaji pia Mungu ametupea neema ya kubeba wote. Amen? Ya kubeba wote. Juzi nilikuwa nauliza chini hapa St. Philip's, niliuliza unafikiria Yesu hakujua kwamba Judas atamsaliti? Lakini alimwembarrass. Unafikiria Yesu hakujua kwamba Judas anaiba pesa? Si ndio? Judas alikuwa anajisaidia bila, actually the Bible says he used to help himself from the past of Jesus' ministry. Lakini akamuaccommodate. Na Yesu hakumnyima Holy Communion. Unajua meza ya Bwana. Yesu siku ile alipeana mkate na divai. Alimpea. Ndiye alikuwa wa kwanza. Alimpea communion, Holy Communion. Na alikuwa ajui mtu ni msaliti, huyu mtu ni mwizi, huyu mtu nimetembea na yeye Sisi kama wachungaji tumejua kwamba kuna Wakristo ambao hawawezi badilika. Tunawa accommodate. Amen. We are accommodating even some clergy who can never change. Amen. We know that they will never change. They are always negative. They are always this way. So we will not expose them, but we will accommodate them to the very end. Kama Paulo anasema, niwafikishe mbele ya Mungu wakiwa wazima. Amen. Sasa kuna watu wa Kristo wanapenda sana kutoka kabla ibada haijaisha. Unajua hii ni Judas. Judas alipopewa tu meza ya Bwana, alifanya nini? Alichomoka akaenda kufanya biashara yake. Hakungojea benediction. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, kama umekuwa ukitoka kwa meza ya Bwana baada ya kupokea meza ya Bwana unaenda nje, hauongojei maombi ya mwisho. Hiyo ni Judas. Judas ndiye anafanya, angojee ibada ishe. Anakimbia kwenda nyumbani, akipokea mkate na divai anatoka anaenda. Judas alipopokea mkate na divai alifanya nini? Alitoka akawacha wengine wakiendelea, kwa sababu aliona amechelewa. Anaona huyu anamharibia wakati, huko nje anapoteza 30 bob. Bwana asifiwe. Huko nje anapoteza 30 bob. Na hiyo ndio wale Wakristo wako hivi, hii ibada inaisha saa ngapi? Judas. When you have been chosen, you have to lead by example. Turn to your neighbor and say, from now, we are going to lead by example. Hatujibadilishi. We are here to stay. Kama watu ambao tumechaguliwa na Mungu. Petro anamalizia anasema, I want to end. Peter ends by saying, tufanye hiyo kazi kwa kuwa kielelezo kizuri, tukijua ya kwamba mchungaji mkuu atarudi na atatuuliza tumupee account. The chief shepherd will appear. The chief shepherd is Jesus Christ. He says, I am the good shepherd. Mimi ndiye mchungaji mwema, anasema hiyo in John chapter 10. He is the shepherd. And if the chief shepherd is coming, then it means this calling is a privilege. This calling comes with a responsibility. This calling iko na mwenyewe. Amen. Tutamweleza vile ambavyo tumefanya kazi. So fellow elders, again I appeal to you as a fellow elder, shepherd God's flock which is among you, serving as overseers, not by compulsion but willingly, not for dishonest gain but eagerly, nor as being lords over those entrusted to you, but being a good example to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that does not fade away. My aim, mimi kama askofu, haimaanishi watu wanasema nini ama wanafikiria nini. Mimi aim yangu ninataka kupata crown ambayo haiharibiki. Amen. I'm looking forward for that crown which will not fade. And if you are not careful, I will take your crown. Amen. If you are not careful, somebody will take your crown. Mungu atusaidie sana tuwe waaminifu katika kazi hiyo. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ni ujumbe wa Bwana wa maisha ya daima.
Mama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Namwamini Mungu mmoja, Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa asali. Hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato. Aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu. Akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu wahukumu watu walio hai na waliokufa, na miliki yake haina mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutakaswa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo wa kuondolewa dhambi, na tazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Tukae. Item number 19. Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja. Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao. Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu. Ujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa. Ujalie kwamba wanyama wa kufugwa wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu. Ujalie rutuba mashambani na mimea inawiri. Utujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu. Ujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao. Utuondolee twakusihi hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya, Bwana daima yu pamoja nasi. Item 21. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu, lazima auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana anayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza, anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkaipokea sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Kwa hiyo na tuungame dhambi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Mungu mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, na sisi tumechafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na kukosa kutenda yaliyo mema, tunasikitia sana na kuyatupia makosa yetu. Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Tuumbe upya na tuongoze kwa Roho wako mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, awaondolee mbali dhambi zenu kama vile ilivyo mbali kutoka mashariki na magharibi. Mungu ayaimarishe maisha yenu katika ufalme wake na awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen. Asante Baba kwa msamaha.
Taikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kutumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki, tuomba kwamba mioyo yetu itakaswe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Tusimame wote. Amani ya Bwana iwe nanyi daima. Haya, tumusifu Mungu tukiongozwa na praise and worship, tukipeana sadaka zetu mbele za Mungu. We are giving an offering before the Lord as we greet. Make sure you greet 5, 3 people as a sign of peace. Wasalimie tukiongozwa na wimbo wa kusifu Mungu, tukipeana sadaka yetu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali muko nipungie mkono. Salimia jirani yako, mwambie asante kwa kuja ibada. Tunaenda kuimba wimbo wa sifa tunapotolea sadaka zetu. Tutaanza na kupiga makofi. Makofi kwa Yesu. Tumupigie huyu Yesu makofi. Makofi kwa Yesu. Tumupigie Yesu makofi. Ameniona, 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 ameniona.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Tazama watu wako wamekutolea baadhi ya vitu ambavyo umewabariki navyo, haswa fedha. Tunaomba bariki mifuko yao, bariki mikono yao, wabariki wanapoingia, wanapotoka, wakiwa mashambani, wakiwa mjini, baraka zako zikaweze kuwafikia. Sadaka hii tuiweke wakfu kwa kazi yako takatifu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Item 27 in our prayer book. Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yuko nasi? Je, Kristo yu miongoni mwetu? Je, Roho Mtakatifu yupo? Huyu ndiye Mungu wetu. Sisi tu watu wake. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni haki tena ni furaha kwetu kushukuru na kusifu, ee Baba mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama, ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililogandamizwa uliwapa kiongozi, kwa taifa lililokosa mwelekeo ukawachagulia mfalme. Kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatuma manabii. Katika siku hizi za mwisho umemtuma mwanao Yesu kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika, malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu, na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukisifu daima tukiimba: Mtakatifu, mtakatifu wewe Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana mwenye mamlaka, mtakatifu, mtakatifu wewe Bwana, mtakatifu, mtakatifu Mungu mwenye mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka, mtakatifu, mtakatifu wewe Bwana, mtakatifu, mtakatifu Mungu mwenye mamlaka. Mbingu na dunia, ewe Bwana, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia, ewe Bwana, mbingu na dunia zimejaa. Oh, mbingu, oh, mbingu, mbingu na dunia, Bwana, mbingu na dunia zimejaa. Hosana, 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 Hosana. Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu sisi unayetuia vyote. Utumiminie Roho wako mfariji tunapokumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako. Yeye usiku ule ule alisalitiwa, Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mkate, akakushukuru, kisha akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Amen. Mwili wake uliharibiwa kwa ajili yetu. Vivyo hivyo, baada ya kula, Mwokozi wetu Yesu Kristo alitoa kikombe, akakushukuru, akawapa wanafunzi wake akisema, "Nyweni nyote katika hiki, hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu." Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atarudi tena. Tu ndugu na dada, kwa damu ya Kristo tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Kwa hiyo Baba wa mbinguni, tushikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi ya dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Na ulikubali sadaka yake kwa kumfufua katika wafu na Kumketisha kwa mkono wa kuume huko mbinguni. Amen. Yesu ni Bwana. Hii ndiyo karamu ya ushindi. Mwana-kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya. Kama alivyotufundisha Mwokozi wetu, tuwe na ujasiri wa kuketi na kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwili wa Bwana ndio chakula chetu. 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 Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo. Damu ya Bwana ndiyo kinywaji kwetu. Damu ya Bwana ndiyo kinywaji chetu. Oh, damu. Damu ya Bwana ndiyo kinywaji chetu. Oh, damu. Damu ya Bwana ndiyo kinywaji chetu. Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki. Karibuni kwa imani mkapokee kwa imani na tumaini. Kristo yu hai milele. Mwana-kondoo wa Mungu uchukwaye dhambi za ulimwengu. Mwana-kondoo wa Mungu uchukwaye dhambi za ulimwengu. Mwana-kondoo wa Mungu uchukwaye dhambi za ulimwengu. Sasa mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako kuhifadhi mwili na roho uzima wa milele. Twaa ule ukumbuke kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, umule yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru. Amen.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Imba wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa.
Baba yetu uishiye milele, tumeketi miguuni pako tukajifunza kutoka na neno lako na kula mezani pako. Twakushukuru tena, twakusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tufungue na baraka zako sasa, e Bwana, tukaishi na kushuhudia katika uwezo wa Roho wako kwa Yesu Kristo aliyefufuka kwa wafu. Amen. Tukiwa tumesimama, tutaweka mashaka yetu kwa msalaba wa Kristo. Mashaka yetu yote, tabu zetu zote, na kazi zote za mwovu shetani na matumaini yetu yote, Kristo aliyefufuka. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Just greet your neighbor and say it is good to be in the house of the Lord. And thank you for being here. Amen. Mwambie happy Lent. Yeah, Lent, unajua watu wafikia Lent is a gloom season, but as Christians we are entering it joyously. Amen. Happy Lent. Yeah, 40 days we are ready. Tumepunguza siku ngapi? Wednesday, Thursday, Friday. Yeah. So there are days remaining. Practically, you know how you can make Lent muhimu katika maisha yako. Utakuwa ukijinyima. If you have been spending 1,000, you spend 500. You keep 500 for 40 days. Siku 40 zikiisha, tukikuja kanisani Easter Sunday to celebrate resurrection, you bring that which you have denied yourself. Hii tuweke pamoja, tuende kusaidia, tufanye kitu inaitwa alms giving. Amen. Na mwaka huu is unique. 2026 is unique because Christians, Muslims and Jews are all celebrating at the same time. So Wakristo tunamaliza with Easter Sunday, Waislamu wanamaliza with Eid Fitr, na Wayahudi wanamaliza with Passover. Amen? Yeah, sasa hiyo kama huna habari, jueni hayo maneno. All Abrahamic religion right now they are doing Lenten prayers. Amen? That is Judaism, Christianity and Islam. Wanafanya hayo na yote tutamaliza the same day. Wakristo tunaenda Easter, Waislamu wanaenda Eid Fitr na Wayahudi wanaenda Passover. Na common denominator siku hizo zote tunafanya kitu inaitwa alms giving. Tunasaidia wanyonge na maskini miongoni mwetu. Haleluya. Amen. Ambia jirani yako Anglican Church inaelimisha. That is part of the knowledge. Amen. Now I want to do something briefly before we break so that we begin our program. One is to recognize all clergy here present, kindly stand. Wachungaji wote ambao wako miongoni mwetu wasimame. There are many, tuwapigie makofi. All these clergy are representing this diocese from both Kisii and Nyamira counties. They are heads of parishes. So karibuni sana. Ni waulize canons, lay canons of the church and clerical wasimame wote pamoja. Lay and clerical canons of the church. Yeah, we have the canons, our lay na clerical wachungaji. We have three clerical canons in our midst. Let us clap for them. Canons wanakuwa washauri wa askofu. Tuwapigie makofi hawa wazee wetu. Thank you very much for coming. We will have fellowship later. Let me ask all lay leaders to stand. Walei, lay leaders. Hawa ndio wako na congregation tofauti tofauti within the diocese. Wale ambao wanasimamia center. In Catholic wanaita center, sasa inaita local church. Hawa ndio wanaitwa catechist. For us we use lay leaders. Hawa ndio wako na Wakristo every day and every Sunday. Mchungaji anaonekana huko once in a while. Tuwapigie makofi hawa viongozi wetu. Thank you very much. Let me ask the Mothers Union, all Commissioned Mothers Union to stand. Mothers, Mothers Union, hawa ni wa kikundi ya kina mama ulimwenguni kote, inaitwa Mothers Union, MU. If you study, you Google, you'll find what Mothers Union is all about. Tuwapigie makofi wa mama wetu. They are representing various parishes within Kisii and Nyamira counties. Let me ask all KAMA members to stand. Wana KAMA. Kenya Anglican Men Association. They are many. Hawa ni wazee. Kenya Anglican Men Association all over the diocese. Let us clap for them. Thank you, Kama. You have met us well. Let me ask all the Kayo, if they are here, those youths who have been elected in our congregation and they are members of Kayo, wasimame. Oh, yes, we also have youths. Anglican Church also allow young people into leadership. Tuwapigie makofi hawa vijana wetu. Thank you very much for coming. Maybe let me go down to children ministry, if there is any from children. That is something to think about. Oh, they are here. Let us clap for them. Hawa wanasimamia vijana wetu katika watoto wetu katika parokia zetu. Let me again recognize the members of St. Philip's Cathedral. Wasimame, the Cathedral Fraternity. Oh, nice. Hawa ni wenyeji, hawa ndio sisi tuko wageni wao. Tuwapigie makofi. Wakiongozwa na Dean, Dean yako pale nyuma. Thank you very much. Thank you. Mbele yetu we have the, let me ask the leaders of departments wasimame. All leaders of various departments wasimame in the diocese. Kama, youth, Mothers Union, all hawa ndio wana coordinate hizo vikundi. Tuwapigie makofi. It's very interesting. Let me also again go to the Board of Finance, members of the Board of Finance who are here present, wasimame. Board of Finance. Oh, nice. Let us clap for them. Hawa ndio wanaangalia mambo ya pesa ya diocese. Thank you very much for being there. God bless you. We are led by the Reverend Canon Patience Nyaoga. She is the chair of the Board of Finance. Synod members. Synod, the topmost decision-making organs of the diocese. Synod members wasimame. All right. Canons are there as ex-officio members of the Synod. Wachungaji Thomas and Mita, you are not Synod. Wachungaji wanakaa. We are Synod members. Okay, there are many. Let us clap for them. Thank you. There is a department which in people need to be aware about. It's called CCMP, Community Church Mobilization Process. Wasimame, because Daniel Danje, Mission Director. I think these are the two who are here. I know your conference is in Machakos next weekend. Tuwapigie makofi. Thank you very much. The praise and worship. Wasimame. These are our young people. Good. God bless you. Anything that I've forgotten? Perhaps. Okay. Choir. Choir yetu. Wachache wako hapa, najua wengi watakuja kesho. Tuwapigie makofi hawa. We have a vibrant choir here. This is their section, but tomorrow they will be here. Let me recognize in a special way the Reverend Canon Ambassador Scholar. Just come and greet these people.
To the Diocesan Bishop, the Dean, Mission Director, clergy present, members of the Synod, PCC members, and local church leaders, brothers and sisters, praise the Lord. Buyatore. I want to thank God for this opportunity, Lord Bishop, for allowing me to come and fellowship with you during this very special day for the diocese.
My name is Scholar, and I'm a scholar. I love the Lord. I come from the ACK Diocese of Makueni. By the grace of God, I'm a canon of the church. And also by the grace of God, I am a lecturer at St. Paul's University. And greetings from my husband and my son. I have come along with my daughter, who is amidst us. Hope. Yes. My husband is a chaplain at Nairobi School, and he could not make it to be with us. He's part of the chaplaincy and also the head of guidance and counseling, and they are still preparing for grade 10 and many things that they are doing. And tomorrow is a Sunday, so he would not be with us. But he sends greetings of love and our son who is in the university. God bless you. We love you with the Lord, love of Christ. And also I've talked with the bishop, and through the bishop, he has sent me with greetings, greetings of love from Bishop Matui, the diocesan bishop of ACK Diocese of Makueni, which is my diocese. God bless you.
Thank you very much. She's the head of department, St. Paul University, for those who want to study theology and other disciplines. She's heading the department there. Utamuona kando akuambie vile utaingia pale. She also is the ambassador. Hiyo alinyamazia tu. Lakini is an ambassador within the government of Kenya. Tumpigie Yesu makofi. We have our friends from Uniters. Kindly stand. Maybe come and say your name. Later on, we'll give you time within the program to speak to us. Uniters. Tuwapigie makofi.
Your Lordship Bishop and all the other leaders present. Bwana asifiwe. Salimiane kwa hewa tafadhali. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Joe Gachie, nasimamia Unitas katika kitengo ya church banking, kufanya watu wakiwa kanisani wawe na fedha, na tunahakikisha hakuna mtu ako kanisani ataenda mbinguni kama Lazaro. Unaenda mbinguni ukiwa na nini? Na pesa. Asante sana.
Bishop and the church. Bwana Yesu asifiwe. My name is Ayuma Idelquin from Unitas Kisii. Kwa mambo ya pesa.
Praise God, Church. Jina ni Mary Obiri from Unitas Kisii Sales Department.
Thank you. Let us appreciate them. Yeah, friends of Uniters wametubariki and they have ensured that this meeting is going to be of blessing. Amen. Yeah, asante sana Uniters for supporting us. Mungu awabariki. Yeah. Pia mimi kabla sijamaliza, I need to bring the president of the house akaweze kuwasalimia pia. We have the president around.
Praise God. Bwana asifiwe. Asante askofu. Mimi naitwa Beth Orina. Mimi ndio mke wa askofu na president wa Mothers Union. Nashukuru Mungu sana, karibuni sana na mbarikiwe. Nilikuwa na consult hapa. Tuko na watoto wanne na wasichana wawili, vijana wawili na bado tunaendelea, si ndio?
Bwana asifiwe. Thank you very much. Mimi hata siwezi sema. Haya, asante sana. I wanted to say something that has escaped my mind. But it will come. Amen? All right. I remember. Now, later on, when we are going to do induction of the leaders of the service, I want to announce that after prayer and reflection and consultation, we have appointed the Mothers Union coordinator and trainer None other than the Reverend Canon Patience Nyaoke.
Bwana asifiwe. God is good. All the time. Baba Askofu, Canons, clergy, lay leaders, praise and worship. Bwana asifiwe tena. Thank you, Baba Askofu, for that pleasant surprise. I want to thank God for the opportunity to continue serving under the Diocesan Bishop. Thank you for your wisdom and great leadership together with our president, a new president, Mama Askofu. So we are so grateful, and let us continue praying for the diocese and the Church of Christ here, so that God's will be done in our families, in Jesus' name.
Thank you very much. Our mission director, come and give notices before we close.
Thank you, Baba Askofu, the MU President, the Archdeacons and Canons, clergy, members of PCC and LCC, and all the delegates who are here. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, this is the day that the Lord has made, that we come together and learn together and receive the commissioning as we carry on the task of leadership in this diocese. Hallelujah. So much of the notices will come much earlier in our program. What is very important is that after we have been dismissed with benediction, we are going to take 5 to 10 minutes break, a healthy break, and then we assemble again here in this hall. Meanwhile, the cathedral clergy and lay leaders who are here and the young people will help us arrange here, because we shall carry our meeting and training here in the church cathedral hall. Praise the Lord. Amen. If you have not registered your name and submitted your registration fee, please do so within the course of the 10 minutes. Thank you very much.
Thank you very much. That registration is important because we are going to give all PCC members certificates which will be sent to parishes to know that you've gone an induction training. Amen? Amen. Yeah, so registration is very important as your name appears. You have to register as your name appears in your ID, so that when we make those certificates, which you will be receiving through your parish vicar, letter date, kuonyesha kwamba uli attend the induction service. Amen? Amen. Haya, tusimame. Let us pray. We lift our hands as we pray, as Anglican tradition. Almighty God, we thank you so much for speaking to us in various ways through this service. You have spoken to us through the leadership, through the songs, the ministry of the word and sacrament, and even the notices that have been made. Lord, as we march out, we pray that your blessing will rest and abide with each one of us. Lord, behold, your people have lifted their hands in anticipation. Is there anyone among them that is sick? We announce and pronounce your healing from their heads to the sole of their feet. Is there anyone among us who has a particular need? Lord, arise in your power and majesty and meet your people at their points of need. Where there is dryness of life, we speak showers of blessing. Where there is confusion, we speak the order of the Lord. Where there is wounds, Lord, may you bind those wounds with your anointing and with your oil of healing. Thank you, Father. So as we march out, hold us with your righteous right hand. Show us your footsteps that we may follow you. So, Lord Christ, arise and scatter all forms of darkness from before our path, and the sun of righteousness shine upon us, and the blessing of God Almighty, the God the Father, Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and forevermore. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo lake Mwenyezi Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa hata milele. Amen. The Lord be with you. And also be with you. Our seasonal hymn will be Bwana Mungu Nashangaa Kabisa. Bwana Mungu nashangaa kabisa, nikitazama jinsi ulivyo, nyota